Nimeona, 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 nimeona. Nimeona, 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 nimeona.
Mganga uko wapi? Mbona sikuoni?
Kaa chini kijana, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Mwana mlingilangira, mwana mlangale, mwana mtangova, mwana mtangiva, mwana mtalanga, mwana mkoviga, mwana mtaiga, mwana mkalaga. Kaa chini kijana, nimeona. Nimeona, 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 nimeona. Kijana, tazama hapa.
Naam bosi.
Sikia Chilemba, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Tangu ulikopa pesa benki hujarudisha hadi leo. Unafikiri mimi wananifikiriaje? Na mimi ndo nilokudhamini wewe. Lakini naona uko kimya tu. Tatizo nini?
Samahani bosi, nalijua hilo, lakini biashara zangu kwa sasa hivi zimeyumba. Nilikuwa nahitaji mniongezee muda hata kidogo, naweza kurudisha bosi. Nitarudisha tu bosi.
Sitaki kusikia hizo ngojera zako hizo ambazo hazina kichwa wala miguu. Wewe unafikiri mimi watanielewaje wakuu wa bodi ya juu? Unajua nyewe vijana sijui mkoje. Mnasababisha hata vijana wengine wasisaidiwe.
Bosi, nakuomba unistiri katika hiki kipindi kifupi, mambo yatakuwa sawa bosi wangu.
Sasa sikia na tena usikilize kwa makini. Umepewa siku 7 za kurudisha pesa benki. La sivyo watataifisha mali zako zote. Nafikiri tumeelewana. Unaweza kwenda.
Chilemba rafiki yangu, mbona kama uko sawa? Maana tokea tumeanza kunywa hapa mpaka muda huu sikuelewi. Wewe ndo rafiki yangu, sasa umeshakuwa kama ndugu yangu, lako langu, langu lako. Mbona kuwa hivyo? Una shida gani?
Kiukweli, kimwili nipo na wewe, lakini kiroho niko mbali sana.
Unamaanisha nini Chilemba?
Hivi si unakumbuka lile deni langu nililokopa pale benki?
Ya, nakumbuka.
Sasa kile ndo kitu ambacho kinanisumbua sana. Deni ndo linanisumbua mimi. Yaani kiukweli biashara zangu haziendi vizuri, na ukiangalia benki inanidai, natakiwa nilipe mkopo, na wale benki wamenipa siku chache sana, bila kulipa watanitaifisha zile mali. Na kama unavyojua ndugu yangu, umaskini ulivyokuwa mbaya, mimi sitaki kuwa maskini. Hata sijui unanishauri nini.
Du, pole sana rafiki yangu, unapitia changamoto kubwa sana. Ndio ile jambo ambalo linakusumbua na kukuumiza kichwa kiasi hiki.
Ndio. Yaani unavyoniona hapa sielewi kabisa.
Okay, sawa. Punguza pressure, punguza jaziba. Uko tayari kupokea ushauri kutoka kwangu?
Yaani hapo unavyoniona, kiukweli nipo tayari kupokea ushauri wowote ule, kwa sababu sielewi.
Kijana, hili si ndo tatizo lako?
Ndio lenyewe mganga.
Uko tayari kwa masharti?
Ndio mganga.
Uko tayari kwa masharti?
Ndio mganga. Naomba unisaidie mganga, ndio nimekuja hapa, nahitaji msaada wako.
Katiti kuiloni kuiza choni kusali pala kumina kundi gereza zimo kijijini asante mwana kibala sasa kama mtaba limekwisha. Sema mnofu nonile.
Mnofu mnonile.
Sema mnofu nonile.
Mnofu mnonile.
Kijana, masharti unayaweza? Uko tayari kwa masharti?
Ndio mganga.
Uko tayari kwa masharti?
Ndio.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Masharti yako haya?
Mawili.
Yako haya?
Mawili.
Hayo masharti ukiyafanya kama inavyotakiwa, wewe ofisini kwako unaingia kama bosi. Unaingia kama nani?
Kama bosi mganga.
Nimeona. Nataka uniletee kunguni aliyofiwa na mumewe. Kunguni aliyofiwa?
Kunguni aliyofiwa na mumewe.
Alafu uniletee mbuzi mwenye mikwala. Mbuzi mwenye nini?
Mikwala.
Je, hayo masharti unaweza kuyafanya?
Mganga, kiukweli hayo masharti magumu sana kwangu. Naomba unisaidie mganga, unibadilishie hata masharti mganga.
Nimeona. Hiyo nimeona. Sasa sikiliza. Sasa sikiliza. Una shilingi 50,000 hapo ulipo?
Ndio mganga, kwani umejuaje?
Nimeona. Nimeona. Hiyo shilingi 50,000 iweke chini ya kaniki.
Eh?
Iweke chini ya kaniki kwa ajili ya mizimu.
Sasa mganga, hii ndio iliyokuwepo
Weka, acha kubishana na mizimu, utageuka chura sasa hivi hapa. Weka chini ya kaniki hiyo shilingi 50,000. Za mtondo, za mtende, biti mandonya, tekenya tekenya, za mtende, za mtondo, biti mandonya. Haya, inuka. Ushafanikiwa wewe. Wewe ushafanikiwa. Ushafanikiwa wewe. Sasa kijana, nisikilize. Hii nyimbo nitakayoimba hapa ifuatishe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nimekwambia hii nyimbo ifuatishe mwanzo Sema mnofu unonile.
mpaka mwisho. Mnofu mnonile.
Sema mnofu unonile.
Mnofu mnonile.
Nimeona za mtende, za mtonyo, biti mandonya, tekenya tekenya, aimba.
Za mtende, za mtondo, biti manyonda, tekenya tekenya.
Huku unaondoka sasa. Za mteje, za mtonyo.
Za mtende, za mtondo, biti manyonga, tekenya tekenya.
Za mtende, za mtonyo, biti mandonya, tekenya tekenya. Za mtende, za mtonyo, biti mandonya, tekenya tekenya. Umefanikiwa kijana. Wajinga ndio wale wao. Chabule ni salamu tu. Wajinga ndio wale wao. Za mtende, za mtonyo, biti mandonya, tekenya tekenya. Za mtende, za mtonyo, biti mandonya, tekenya tekenya. Sese, wow wow. Sese mana marunde sese, sese ba ah ah, sese mana marunde sese, sese ba wait wait wait. Sese mana marunde sese, sese ma ah ah ah, sese mana marunde sese. Mashariki, magharibi, maiti sanda. Mimi ndo mnofu unonile. Mimi ndo mnofu unonile, magwiji wa magwiji. Nimehamia makazi mapya. Nimehamia makazi mapya. Nimehamia makazi mapya. Nimehamia makazi mapya. Hii ni maya yangu, na yoyote yule kama anaweza kushindana na mimi aje, aje tupambane. Hana ngamia, aje aone. Sese na malonde sese, sese ma ah ah, sese na malonde sese, sese ma ah ah. Mimi ndiyo mnofu unonile kama kuku na vifaranga. Lazima uwe makini na mwewe, lazima uwe na makini na mwewe.
Ukitaka kuua matawi lazima uharibu kwanza mizizi. Urefu wa twiga hauzuii asiliwe na simba. Jitokeze.
Za mtondo, za mtenye, biti mandonya, tekenya tekenya, za mtende, za mtonyo, biti mandonya, tekenya tekenya. MTABIRI, wewe ni kama jeki tu, utaishia kunyanyua gari bovu na kamwe hauwezi kulivuta. Hapa ndo umefika. Mimi ndo naitwa Mnofu Unonile.
Wapi? Jitokeze.
Umeingia kwenye maya yangu hiyo.